Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo inakupa madini, nondo, vitu adimu katika maisha yako, katika maeneo ya mahusiano, malezi, ndoa, familia pamoja na personal development au maendeleo yako binafsi. Je, ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii? Kama ndio, basi bofya kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa mmoja wapo wa wanafunzi mahiri katika channel hii. Lakini kama ni mara ya pili, ya tatu, ya nne, na kuuliza, je, umesha subscribe? Kama bado subscribe, lakini kama tayari ni kushukuru sana. Big up mtu wangu wa nguvu, umefanyika kuwa baraka kwangu na wewe ni mmoja wapo ya watu ambao wanatamani kujifunza na nakuhakikishia utajifunza. Naomba leo nipe nafasi nikupe somo jipya ambalo liko katika mlengo wa mahusiano, linasema sababu 5 zitakazo kuchelewesha kuoa au kuolewa. Sababu ngapi? 5 zitakazo kuchelewesha kuoa au kuolewa. Na wakati ukishamaliza kusikiliza somo hili, tafuta somo lingine pia linalosema sababu 5 kwa nini bado uko single. Sababu 5 kwa nini bado uko single. Lita compliment na kukujazia baadhi ya vitu ambavyo utahitaji kufahamu baada ya hivi vitu nitakavyoongea siku ya leo. Sababu 5. Sababu ya kwanza itakayokufanya kuchelewa kuoa au kuolewa ni kwa sababu umezoea sana usingo. Umezoea sana kuwa ulivyo. Unahofia kujichanganya, unahofia kubadilika, unahofia kupenda, unahofia kuruhusu kupendwa, kwa sababu umeshazoea sana ulivyo. Umeshazoea ufunguo wa nyumba wa kwako peke yako, umezoea gari la kwako peke yako, umezoea unapanga mwenyewe, unatafuta nyumba mwenyewe, umezoea kila kitu mwenyewe. Yamkini una mtoto, umezoea unasomesha mwenyewe. Hutamani vitu vya kuanza kushare. Unaona sasa kubadilika, sasa nita kuosha bafu, sijui toilet, sijui kufanya nini. Sasa hivi naanza tena kuwa watu wawili, naanza kucontrol, nianze kuuliza mtu umekula wapi, umekula wapi, utakurudi saa ngapi? Unaona this is too much. Lakini moyo wako una kiu. Utachelewa sana kuoa au kuolewa ukiwa na tabia hiyo. Sababu ya pili, unatamani sana kupendwa. Unatamani sana kupendwa, lakini wewe mwenyewe una hofu ya kupenda. Yamkini uliumizwa huko nyuma, ulitendwa huko nyuma, ulifanyiwa hiana huko nyuma, ulikuwa betrayed huko nyuma, ulisalitiwa. Una hofu ya kupenda, una hofu ya kuachia moyo wako kumpenda mtu, lakini wewe mwenyewe unatamani mtu akupende, unatamani mtu somebody to shower you with love, unatamani intimacy, unatamani kukumbushwa kula na kuambiwa lala salama, na asubuhi mtu akwambie umeamka vipi, lakini wewe unaogopa kupenda. You will never get anywhere. Hutaweza. Why? Because love is two-way traffic. Unapenda, unapendwa, unapendwa na unapenda. Unaachilia upendo na mwingine anaachilia upendo kwako. Sababu ya tatu, unatumia sex kama kigezo cha penzi. Naomba nikwambie, tunavyopendana na kuachiliana mioyo yetu, kigezo sio sex, kigezo sio tendo la ndoa. Ambao wanatumia sex kama issue ni wale ambao ni prostitute au wanaofanya biashara ya ngono. Kwao sex ni kitega uchumi. Kwenye mahusiano sex inaweza haitakiwi kuwa ndio chanzo cha kupendana kwenu, ndio chanzo cha nyie kuwa pamoja, ndio chanzo cha kila mmoja kumwadmire mwenzake, ndio chanzo cha kumwambia mwenzake unapendeza, you look good, just kwa sababu unataka sex. Hapana, msifanye sex kuwa kigezo, kwa sababu siku isipokuwepo au ikatokea mwingine anaumwa au basi haitokuwa issue, mtakosa vitu vya kuwaweka close, na utabaki kama hivyo hivyo muda mrefu. Kuna watu ambao wanafikiri kwamba kwa sababu najua tendo la ndoa, kwa sababu nauelewa huu, basi hii ndio mtaji wangu, huu ndio mtaji wangu. Hapana, tunapoingia katika mahusiano ya kupendana watu wawili, especially kwenye ndoa, kuna maisha zaidi ya tendo la ndoa, kuna ujuzi zaidi ya tendo la ndoa, kuna mahitaji zaidi ya tendo la ndoa, kuna vitu ambavyo mwenzako anavihitaji kwako zaidi ya tendo la ndoa, na uwe tayari kuvitoa, uwe tayari kufikia uhitaji huo. Sababu ya nne, unakata tamaa mapema zaidi. Unakata tamaa, you give up so soon, you give up so easily, you give in abruptly. Yani wewe ni mmoja wapo wale watu ambao anapenda anapenda anapenda, akiwa disappointed kidogo, tuachane. Mkitofautiana kidogo, mimi nahisi siwezi.
Mimi nafikiri sikuwezi, mimi nahisi nimekushindwa. Hapana, mahusiano yote yanakupanda na kushuka, yana ups and down, yana vilima na mabonde, yanakukatishana tamaa, yanakusameheana, yanakukwaruzana, yana conflict, yanakusolve. Sasa kama wewe chochote kikitokea unakata tamaa mapema, chochote kikitokea unaomba uondoke, chochote kikitokea unataka uende kwenu, chochote kikitokea unalaumu na kulia na kuanza kufanya fujo. Kukata tamaa mapema kutafanya ubaki kama ulivyo muda mrefu na itakuchelewesha sana kuingia katika mapenzi ya kudumu. Na jambo la tano, unakaa sana na watu walio single kama wewe, walio negative. Hebu jitafutie marafiki wawili watatu ambao wako single lakini wako very positive. Hawaongei negative tu kuhusu kuwa single, hawaongei watu negative tu kuhusu ndoa, hawaongei negative tu kuhusu mahusiano. Wako positive, wanatamani, wana kiu. Lakini pia jichanganye na watu ambao tayari wako kwenye mahusiano, tayari wengine wana ndoa, tayari wengine wana wapenzi wao na wachumba wao. Watakuonyesha jinsi ambavyo it's good, it's cool, it's nice. Unavyojifungia wenzako na watu ambao wako single, ambao wako negative, maneno yao, perception zao, fikra zao na vitu wanavyovifanya vitakuondoa na kukupotezea hamu ya wewe kuwa na mtu wa kwako wewe mwenyewe. Hizi ni sababu 5 zitakazo kuchelewesha sana kuoa au kuolewa. Kumbuka nimekwambia tafuta somo linalosema sababu 5 kwa nini uko single kama ulivyo. Je, sababu hizi zimekusaidia? Au umewahi kujifunza zikakusaidia? Au umewahi kumpa mtu zikamsaidia? Au na wewe una struggle kwa namna moja au nyingine? Niandikie katika chat box ya YouTube, nitasoma ujumbe wako na nitakujibu. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.